Kunywa hiyo maji baba.
Anatoa kichwa.
Mwambie aache kusonga.
Usisongeshe kichwa.
Usisongeshe uye. Thank you.
You okay?
Thank you. Juu, songa juu.
Hapana. Sasa. Ngoja. Najua tunatumia dawa. Unaona makosa?
Lucas, angalia pahali pamoja.
Kwa matibabu na mimi mwenyewe natoka Namwela. So naona kama kuna watumishi ambao wanaweza kuwa unafana, sababu sikuwa na macho ambayo inaona vizuri, lakini saa hizi naona kama ninaweza kuwa na uwezo wa kuona umbali na kile kitu ambacho kiko karibu nami ambao kiweza kikanidhuru. So ndio najisikia ikiwa hivyo. Hata naomba wale wenye ambao huwa nimesimamia huu mino, nasema ni heri mtupe nguvu ya kutafuta ili tuwe na uzima, kujionea vile ambavyo vyaja huko mbele. Naona ni iko shwari, iko sawa kabisa, sababu hakuna mtu wa kuhangaika ama kuhangaisha. Ni wale ambao wako wanahudumia wagonjwa, wako wanawatenda kwa njia iliyo sawa na ni ya manufaa. Naenda kupata madawa ili nijue ni vipi nitakapokuwa.
Kuna shida ya macho, kuona naona, lakini kusoma vitu vidogo sisomi. Jua likiwaka, mtu akitoka huko naona ni kama simuoni vizuri. Sasa hiyo ndio shida imenileta mahali hapa, nisaidiwe. Daktari amenituma niingie ndani wanipime, ndio waone wananisaidia aje. Imani nitapata usaidizi. Yeah. Waambia kuna wakifika hapa watasaidika, kwa wale ambao hawajafika.
Sababu ya macho inachukunanga, alafu machozi inatoka, alafu sioni vizuri. Kama mtu ako kwa umbali huwezi muona vizuri, lakini kama ako hapa karibu namuona. Hiyo ndio shida yangu ya macho. Ni hii moja tu, ukikwara sasa kitu inaanza kufura ndani. Imeanza karibu na mwaka inaisha, sasa hii mwaka imeisha. Inakujanga inapotea, inakuja inapotea, yani kujikuna jikuna, unajikuna mpaka hata ndani. Na ukishamaliza kujikuna unafikiri umemwaga tu mawe. Wameniandikia niende nione daktari, alafu anipatie dawa tena nitarudi siku nyingine.
Furaha kwa kuja kutibiwa macho hapa, na kama seneta wetu amefanya kitu ya maana, kwa sababu watu wengi wako na shida ya macho. Hata mimi mwenyewe kuona inakuwa tu ni moshi kwangu, lakini hiyo ni furaha. Na Seneta Wakoli, wewe ni mtoto ambaye unajua wazazi wanataka nini, na mpaka umetuletea hii kitu, na ni kitu ya furaha. Sina mengi, ninasema tu hii kliniki iendelee na usitoke kwa kitu. Ukitoka kwa kitu tutakuwa vipofu. Ukuje bado wewe ni mtoto, tusaidie. Naleta hao watu kila mara kwa sababu ni wengi. Ni mimi mmoja, lakini wengi wako wanatamani kupata miwani. Huduma imekuwa mzuri. Daktari, they are welcoming.
Wanakupima vizuri, tena wanaongea kwa kilugha ile mama anaweza kusikia, kilugha ya nyumbani. Ni wazuri sana. It's a welcoming and they are very good doctors. We need them all the time.
Wito kwa wale wenye
To wenye hawajawahi kufika hapa au bado wako njiani, kujeni haraka, ni kitu ya maana, kujeni, tuko hapa mtibiwe, na ni kitu ya maana sana. Mimi tayari nishapitia kwa mchujo na niko tayari kuingia kuona daktari.
Ni coordinator wa macho katika Bungoma County. Leo hii tumekuja kufanya operation ya macho katika Bungoma County Referral Hospital. Tumekuja kufanya operation ambayo inaitwa cataract, ambayo ni shida kubwa ya kuona kwa wagonjwa. Last week tumekuwa Mount Elgon on Thursday and Friday. Tulifanya jumla ya wagonjwa karibu 61 operation, na pia tukascreen wagonjwa zaidi ya 200. Leo hii asubuhi tumeanza kazi hapa, tumescreen wagonjwa over 120 wale ambao wamekuwa screen, alafu wale wenye wamekuwa booked for operation today wako 51, wale ambao mnaona wamepanga line. Tuko na wagonjwa 51 ambao inatakana wafanyiwe operation, na operation ishaanza. Mgonjwa ambaye mnaona nimesimama na yeye ni mgonjwa wetu wa kwanza ambaye ametoka operation, amekuwa na cataract, amefanyiwa operation kwa hiyo macho ambayo mnaona imefungwa. So tumeanza kazi na kazi inaendelea vizuri sana. Nataka kushukuru wakazi wa Bungoma. Hawa wagonjwa ambao wanafanyiwa operation ni wale wagonjwa ambao walikuwa screened kule Mayanja, wakakuwa screened kule Mechimeru. So leo hii courtesy ya senator wetu ambaye ni Wakoli amepanga ya kwamba aweze kufanyiwa operation hapa na pamoja na timu ya Lions. So leo hii nataka kushukuru watu wa hapa, tuko na turnout nzuri. Wagonjwa ambao wako ready ni around 51 na surgery imeanza. So huyu mgonjwa amekuwa na cataract na ashafanywa. So mtaweza kuchukua aweze ku encourage wengine ili ya kwamba waweze kuja. Ile ya pili ambayo tunasema ni kwamba tuko hapa leo na kesho. Nataka leo tuliwaambia kwamba surgeons ambao wako hapa, vile ambavyo mtapelekwa kule theater, ni kwamba tumetengeneza tables tatu. We can do 100 today. Na wote watafanyiwa operation. Wakipata 100, we can do it in one day. So tunataka wagonjwa waweze kuja. Turn up ambaye tuko naye ni mzuri. Leo kama hujasikia na maybe uko prepared, kesho pia bado tungali hapa. Wagonjwa waweze kuja ili ya kwamba waweze kusaidiwa. Sana hii macho at least uweze kurelax kwa masaa 12. Kesho tukifungua huyu jamaa atakuwa anaona vizuri sana. So media maybe ni vile mlichelewa, lakini mngechukua before alafu pia kabla. Na kuna wagonjwa wengi ambao watatoa testimony kesho. So tuko na turn up, wagonjwa wote ambao unaona wako hapa ndani ni wale ambao wanatakana kufanyiwa operation. Asante sana.
Nimefurahia hii matibabu ya Mheshimiwa Wakoli. Mimi niko kwa wodi yake huko Kimukungu. Vile nimekuja hii macho niliumia kwa maana nilianguka na pikipiki kila wakati kila mara. Sasa nimeugua muda mrefu sana, lakini macho ilikuwa inafungana. Usiku nakuja kwa macho kila wakati kila wakati. Sasa nimekuja hapa nimetengenezwa, sikuona madhara yoyote vile nilipata. Wamechukua tu madakika machache wakanitibu. Saa hizi nimetoka nje, nataka niende nyumbani, nirudi kesho waniondolee saa 1. Sasa wakiniondolee ikiwa mzima, nitafurahia matibabu ya Mheshimiwa Wakoli. Saa hizi macho na etaona.
Nilitangaziwa kwamba kuna madaktari watakuja Bungoma Referral Eye Unit, na nimefika hapa wamenishughulikia. Macho yangu ilikuwa na high growth, ilikuwa inafunika hii jicho ya ndani hiyo, kwa sioni, na nimeingia ndani wakanishughulikia. Na nilitarajia kwamba wengine watamtoa jicho nje, lakini wameshughulika vizuri, wamefanya operation na nimetoka. Wameniambia kesho nirudi asubuhi, watatoa bandage na nitakuwa mzuri. Kwa hivyo nimefurahi sana kwa hiyo huduma kupitia kwa mikono ya seneta wetu Wakoli. Hawajafika na wako na hiyo issue ya macho, na waomba wapate kufika, wapate uponyaji, wapate kuona. Seneta wetu ameleta hiyo huduma kwa ajili watu wapate kuona. Nimefurahi sana.
Naishi Kimukungu, nimeona vizuri. Naombea seneta wetu maisha mazuri na Mungu ambariki. Haikuwa mbaya. Sio kusikia uchungu.
Na wakaaji wa kaunti ya Bungoma, leo asubuhi nimeweza kufika katika hospitali ya rufaa ya Bungoma, kitengo cha macho, mapua na koo, kujionea jinsi kazi ya madaktari wanaoshughulikia wagonjwa wa macho inavyoendelea, na nina furaha sana, nina furaha mpwito mpwito Nina furaha gaya kwa sababu wagonjwa wamekuja kwa wiki kutoka pembe mbalimbali za Bungoma, kwa sababu wiki iliyopita tulikuwa katika eneo bunge la Mount Elgon, hospitali ya kiwango cha 4 ya Kapsokwony, ambako wagonjwa 61 waliweza kupata kushughulikiwa na matabibu, kufanyiwa operesheni ya macho na wakaona vizuri, wakarudi nyumbani, na wengine zaidi ya 150 wakaweza kupewa mawaidha, kupewa madawa na vile vile kuelezwa jinsi watakavyojishughulisha na maisha yao kama kawaida. Na leo tuko hapa katika hospitali hii ya rufaa. Wagonjwa ambao wameshajisajili kirasmi ni zaidi ya 158. Wale ambao wako ndani ambao wamethibitishwa kwamba wanafaa kufanyiwa upasuaji wa macho ni wagonjwa 58 ambao ukitembea pale ndani utapata wako na motisha, wako na ari na wako na moyo wa kupata upasuaji na madawa ili maisha yao yarejee katika hali ya kawaida. Na hii ni ishara kwamba Bungoma inahitaji wahisani, inahitaji marafiki, inahitaji watu wenye imani kujitokeza na kunyoosha mkono wa heri njema kwa watu wa Bungoma. Na tunataraji kwamba siku za usoni na marafiki zetu wa Lions Club na wengine tutaweza kuandaa warsha ama mikutano ya matabibu mashinani katika pembe zingine za kaunti ya Bungoma, ili watu wasisafiri muda mrefu ama mwendo mrefu kupata matibabu, kwa sababu mwendo ukuwa mrefu, vile vile gharama ya matibabu na miundombinu kama barabara isipokuwa sawa, watu wetu wataumia. Lakini ningependa kushukuru kwa sababu hospitali hii ya rufaa nimeona maeneo ya malazi ama makazi, vitanda viko sawa, magodoro yako sawa, vyoo viko sawa, maji unaweza kuoga yaliyo moto ama baridi, na ni ishara kwamba ugatuzi unafanya kazi. Na ningeomba magavana wengine kaunti zingine waje waone hospitali hii ya macho hapa Bungoma. Japo tuna changamoto nyingi hapa Bungoma, lakini hapa nimewapa kidole cha kongole kwa sababu tuna hospitali nzuri, madaktari wazuri na wananchi wako tayari kuhudumiwa. So ningependa kuwakaribisha watu kutoka Kenya nzima waje katika utovu wa matibabu hapa Bungoma waweze kufanyiwa upasuaji, wajionee kwa macho na kazi ziendelee kama kawaida. Nikimalizia tu ni kuwatakia mema, kuwatakia heri njema ambao wako njiani wanakuja na ambao wako katika foleni kufanyiwa upasuaji, yote iende sawa, warudi nyumbani wakiwa salama salimini, na watuombee tu Mungu, kwa sababu tungependa kufanya kazi hii mara tena na tena. Na mimi ni mfuasi sugu wa Kenya Kwanza, chama cha Ford Kenya, tupige tena 2 terms. Asante sana na Mungu awabariki.